Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazidi kukumbana na changamoto wakati anaendelea kufanya ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya. Leo Rigathi Gachagua akiwemo Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa United Opposition walianzisha ziara zao za kisiasa tena kule Mlima Kenya. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, wakati wamefika kule Embu County wameanza kuvamiwa na goons. Vijana wamepangwa ili wakuje kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Kwani ni nini ambacho wanaogopa kwa Rigathi Gachagua ama kwa hii United Opposition? Maeneo mengine ambayo Rigathi Gachagua amepitia siku ya leo amepokelewa vizuri na hatujaona goons ama vijana wowote ambao wametofautiana na ule mkutano wa Rigathi Gachagua. Lakini pindi tu wakati wamefika pale Embu County siku ya leo, mambo yakaharibika ghafla, hali ya wasiwasi ikaanza kushuhudiwa, vijana wakaanza kuwatupia viongozi mawe, kina Rigathi Gachagua wakaanza kupigwa mawe, wakaanza kufurushwa. So ikakuwa hapa ni kama walikuwa wanangojewa, yani ni kama ilikuwa imepangwa watakapofika pale Embu County siku ya leo wafurushwe, wasipatiwe nafasi ya kuendelea kufanya ziara zao za kisiasa. Lakini licha na hizi changamoto zote ambazo wamekumbana nazo leo, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa United Opposition wamefaulu tu kufanya ziara zao za kisiasa kwa utulivu. Kitu kimoja ambacho unastahili kugundua watazamaji wangu, sasa hivi ground imekuja kumkubali Rigathi Gachagua, na mtu yoyote ama goons ambao wamekuwa wakijitokeza kutaka kuvuruga mikutano ya Rigathi Gachagua wamekuwa wakikabilianwa na wao na wale supporters wa Rigathi Gachagua, kama tu vile ambavyo imefanyika siku ya leo. Hata uwezi ukajua kama Rigathi Gachagua walivamiwa, kwa sababu nao wale supporters ni kama ndio security ya opposition sasa hivi, ni kama ndio security yake Rigathi Gachagua. Mtu yoyote ambaye anaonekana kuwa tishio kwenye mikutano za Rigathi Gachagua siku hizi anavamiwa pia, yeye anafurushwa na kuondolewa eneo ambalo Rigathi Gachagua alipo. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa United Opposition kule Mlima Kenya, haswa kule Embu County, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, anazidi kupata umaarufu zaidi kule Mlima Kenya, na ni jambo ambalo watazamaji wangu haliwezi likamfurahisha William Samoei Ruto, haliwezi likawafurahisha viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao waliungana kumfurusha Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali na kummaliza kisiasa, kuhakikisha kwamba hatokuja kuonekana tena kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini vile ambavyo walifanya hawakujua ya kwamba ni kama walimuinua Rigathi Gachagua kutoka kiwango cha chini na kumpeleka kiwango cha juu, kwa sababu pale Mlima Kenya sasa hivi Rigathi Gachagua ndio amekuja kuchukua nafasi ya ukingpin. Hata kama kuna kingpin wengine ambao wako pale, lakini sasa hivi mambo kwa ground ni Rigathi Gachagua, mambo ni one term. Na vile ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu na kukubalika pale ground ni jambo ambalo haliwafurahishi viongozi ambao wanamsupport William Samoei Ruto, kwa sababu kwa kufanya hivyo inamaanisha kwamba sasa William Samoei Ruto naye amepoteza ground, na ndio unaona mara kwa mara Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa, sio siku ya leo kule Embu peke yake. Rigathi Gachagua kuna matukio mengi ambayo amekuwa yakimkumba, ambapo anavamiwa na goons, anafurushwa, magari yake yanavunjwa, mali zake zinaharibiwa, na ni jambo ambalo mpaka siku ya leo serikali haijawahi kulizungumzia ama kuchukua hatua yoyote kwa wale ambao wamekuwa wakionekana kutaka kumvamia huyu Rigathi Gachagua ambaye alifurushwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji wangu, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka pale ground kule Embu County uweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua wamepokelewa, vile ambavyo goons wamewavamia, na Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani wako na ujumbe gani kwa serikali ya Kenya Kwanza, hasa kwa yule kiongozi ambaye ako pale Embu County, Gavana Cecily Mbarire, kwa sababu wamemkosoa na kumkashifu sana wakisema ya kwamba yeye ndio amehusika kwa kupanga wale goons waende wakavuruge mkutano wa kisiasa wake Rigathi Gachagua pamoja na wale viongozi wengine wa United Opposition. Kabla sija kupeleka moja kwa moja mpaka kule Embu County, mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Apotee asipotee? Kasongo ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Karita ni one term si one term? Karita ni msaliti si msaliti? Mimi nasikia aibu nikiwa kiongozi hapa mlimani ya kwamba kiongozi ya mlima unachukua pesa kwa Kasongo kupatia watoto wetu watupe mawe, kuliko uwachukue wapeleke kwa jeshi, uwapeleke polisi, uwatafutie kazi. Wewe Karita, wewe ni bure kabisa. Harambee! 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 Kasongo aende asiende? Kasongo ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Aende asiende? Aende asiende? Mimi niseme nikiwa hapa Runyenjes, hii aibu viongozi wetu wametuletea mlimani ya kuchukua pesa kwa Kasongo, kupanga fujo mlimani. Hao watu wote siku ya kura ikifika, muamuke mapema, wote tuwapeleke nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Runyenjes ni Kenya ama si Kenya? Ati Kasongo anasema ati Riggy G hawezi fika Runyenjes. Eh? Ati anasema hatuwezi kuja Runyenjes. Mimi niseme, nikwambie wewe Kasongo, hawa watu ya Runyenjes walikupigia kura, na asanti yako ni kutumana wapigwe na kupea vijana pesa wapige wamama, wapige watoto, waumize vijana. Wewe Kasongo ni bure kama supu ya marenge.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Embu County, ambapo viongozi wa upinzani, viongozi wa United Opposition wanazidi kuingia ground, wanazidi kutafuta mbinu ya kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na unajua mbinu pekee ya kumwondoa William Samoei Ruto mwaka wa 2027 ni kupitia tu kwa kura. Ni lazima watafute wananchi, ni lazima watafute kura pale ground. Lakini sasa unaona kuna changamoto ambazo zimeanza kuingia. Kuna maeneo pale Mlima Kenya ambayo yameanza kuanza kumpinga William Samoei Ruto, na hata sio watu wengi, unapata kwamba ni watu kama 10 au goons, vijana tu wamelipwa wakakuja wakaanza kuzua fujo pale. Lakini vile hiyo fujo iliweza kuisha, hata hakuna mtu ambaye anajua, kwa sababu hata maofisa wa polisi hawajafika pale kuleta hali ya utulivu. Ni wale supporters wa Rigathi Gachagua ndio wamekabiliana na hawa goons na kuhakikisha kwamba wameondolewa kabisa karibu na Rigathi Gachagua, wasije wakadhubutu kumfanyia jambo libaya ama kumuumiza kwa njia yote ile, kama vile ambavyo wamekuwa wakimvamia sehemu zingine, wanavunja magari yake. Unaona ya kwamba ni kama wanataka kumpiga Rigathi Gachagua. So hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi na siasa za Mlima Kenya. Watazamaji wangu, nawaambia kukubalika pale Mlima Kenya, William Samoei Ruto sasa itabidi ajipange vizuri, kwa sababu Rigathi Gachagua anavyozidi kuelekea ground ndio anazidi kukubalika na wananchi, anazidi kupendwa na anazidi kufanya William Samoei Ruto asikuwe maarufu pale Mlima Kenya tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya mavamizi ama hii political tour ya Rigathi Gachagua ambayo ameifanya kule Mlima Kenya siku ya leo. Je, unaona ni nani ambaye anaweza kuwa alipanga goons ili waje kumvamia ama kuvuruga ule mkutano wake wa kisiasa? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.